Teremsha mafuta. Kila kitu itafanyika itateremka. Na kama pia hutaki, pia inaweza kuwa tu ni Wantam. Uende nyumbani. Tumechoka baba. Tunapitia kama Wakenya. Na mimi tulia. Mimi kama MCA napigania kiti pale Mihango Ward, napigania kiti yangu na kuheshimia Wakenya na kusaidia Wakenya. Nawaambia hivi, tunapopigania kiti pia tupiganie haki zetu.
Na tupige kura.
Sasa tumesema ni one?
Tupige kura.
Tumesema ni one?
Anza na jina. Kidogo tu, sema jina.
Kwa majina naitwa Franklin John.
Wewe kwa majina Franklin Kang'ethe.
Haya, anza. Haya, tuanze, haya, twende.
Kwa majina naitwa Franklin John. Mimi ni mkazi pale wa Umoja 3. Kitu yenyewe kwa naweza ambia rais atushushie mafuta. Mimi ni mwanaboda na napiga boda boda pale Umoja 3.
Mbegu neti hapa.
Sasa siwezi fanya kazi juu mafuta imepanda bei. Enyewe watu wote beba mtu mafuta imepanda bei. Kitu tunasema ashushe bei ya mafuta, ashushe bei ya mafuta, ashushe bei ya mafuta.
Mwambie kijana wa mwisho. Cha kijana mwambie.
Mimi.
Ashushe bei ya mafuta. At least hata sisi mayouth.
Cha niambie kijana kitu.
Mimi ni youth
Mimi.
Cha niambie vijana kitu.
na najituma. Na sisi mayouth tupate hata kitu ya kukula. Lakini kitu ujue mambo ni Wantam.
Ah, cheki.
Wa mwisho haya, malizia.
Angalia hapa.
Kwa majina ni Deadman. Nabonga aje? We Ruto, Ruto huwezi toka miaka zingine 10. Hao wengine watombwe.
Kiberiti imepanda.
Wanatudhulumu.
Babu Owino mali huko.
Wanatudhulumu.
Babu na Sifuna, Rigathi Gachagua. Tufanya kuje msimame na sisi, at least watusikie.
Tumeona wamearrest 11 people.
Tumeona wamearrest 11 people. Na hatujui mbona wamearrest.
Wanafanyiwa nini?
Wamefanya nini? Tunataka tujibiwe. Wako na hatia gani? Wamekuja kutetea haki yao. Hatia ni gani ndio waarestiwe?
Ati
Mbona waarestiwe?
wanasema ati wana sijui nini ya kazi.
Sisi tuko hapa, sisi tuko hapa in peaceful and we are tunaandamana na amani. Sisi mbona watushike na sisi tunakuja kutetea haki yetu? Tafadhali mheshimiwa, hiyo maneno uchunguze.
Alafu wamekuja wameshika mzee, wameshika mzee pale,
Na wenye wameshikwa warudishwe.
Watupei janja.
Wenye wameshikwa bila hatia warudishwe. Hiyo ndio kitu yenye iko.
Hiyo kila kitu imepanda, mtu analipa nyumba na hana kazi.
Sisi tu hawa watu warudishwe. Kama si hivyo sisi sasa pia tuanze mbaya mbaya. Mafuta imepanda siwezi. Mafuta imepanda siwezi.
Tuko na familia na tuna kazi.
Ona, wameshika mzee bila hatia.
Hatuwezi bila power.
Hatuwezi bila kazi, familia.
Umecheki? Mzee alikuwa anaongea anatucontrol, then wakamshika bila hatia. Hiyo ni gani?
Ikipanda hakuna kazi.
Hiyo hatutaki sisi kaa youth.
Mafuta ikipanda kwetu, mimi ni mwana bodaboda, nafanya bodaboda pale Umoja 3.
Tunasema achilia wase wenye wameshika, la sivyo hii town hakukaliki.
Ukipita pale Mole utanipata hapo. Sasa ndugu yangu iko parking.
Mwachilia jamaa 11 mwashika.
Unajua mafuta imepanda bei.
Najua mnaenda kuwafinya na kule, mwachilie, tunadaisha mwachilie, juu msipoachilia Nairobi hakukaliki.
Ukienda kupiga mafuta, unapata mafuta imepanda bei hadi inaweza kutoa hadi pale Kamulu.
Tunatetea haki yake.
Hii ni maisha gani? Angalia tu mimi, angalia tu. Angalia Tuko.
Tunalala nje buda. Tunatozi nje jo bana. Tumechoka walai, mamako mzazi.
Ati nyumba za bei nafuu, za bei nafuu. Ai, hatupati Ruto, hatupati.
Anajengea kile jumba
Kwa nini za matajiri peke yake?
Oi!
Eh? Unataka hongo ndo utupe ama?
Mambo ni one time.
Support matalent. Ruto, talanta zimelala street bana. Eh? Twende studio. Bana, eh. Ni mbaya.
Boss, kitu yenye iko hata tafadhali tu mheshimiwa atuangalie sisi kama mayouth.
Bana.
Mimi ni youth na nimeamua tu nijitume kama youth. Sijaamua niende nifanye kazi haramu. Kazi haramu ni ile kupiga mtu nyongolo.
Bana.
Mimi sijaamua hivyo. Mimi nimeamua tu nijitoke nje nijitume.
Napiga mtu tisa.
Alituletea nduthi hatujakataa. Lakini nduthi yenyewe kwanza inatusumbua. Juzi nimekuwa na spider imekufa. Hakuna vile unaweza fanya nayo kazi. Sasa nimerudi kwa mafuta, mafuta inapanda bei. Sasa hakuna mali naweza pata hata kwa kupata hata 100 hata hiyo so mbili ya kupeleka kwa nyumba, unaona? Sasa kitu yenyewe iko naomba tu mheshimiwa, tafadhali atushushie mafuta tafadhali. Hiyo ndio kitu naomba tu kwa heshima na taadhima. Atushushie bei ya mafuta.
Kuna mtu atasema nyinyi kutoka nje kuandamana, it is not the right way to go.
Hapana, it is right. It's our right kuandamana. Na sisi wenyewe ndo tunanyanyasika. Wao wenyewe mali wako wanasikia poa, sisi wenyewe tuna hustle. Ndio tupate hiyo pesa yetu, unapata sasa kama sisi kwa barabara. Jua na tupiga kwa barabara ndio tupate hiyo 100 yetu, ndio tupate hiyo 50, jua na tupiga kwa barabara, unaona? Sasa kitu yenyewe iko tukitoka, si ati tumetoka ati tunakuja kuvuruga biashara za watu ama nini, tumekuja kutetea haki zetu. Sisi hatuna baya, hatujakuja kuvuruga watu hapa, tumekuja tu kutetea haki yetu. At least hata sisi tupate haki kama Wakenya. Sisi ni binadamu, sisi si ng'ombe, sisi si miti. Sisi ni binadamu na tunataka haki yetu itendeke. Na Mr. President mali huko, mimi naongea tu kusema kweli, tafadhali tuangalie sisi kama youth. Wakati uliwataka president ulisema utatetea ma youth. Sasa hivi sisi wenyewe sisi tutetea, sisi tunahangaika. Ndio maana unapata hata watu wengine wanaenda wanafanya kazi za haramu ndio wapate pesa. Ndio upate pesa ndio tunajichunga vizuri, na lakini rais haone hivyo.
Na maafisa wa polisi wamewatreataje?
Leo mtu hata kuna koligota ameshikwa bila hatia. Ndio nasema tu ukweli. Ameshikwa bila hatia. Mimi sitoroki. Sitoroki hata kidogo. Mimi hata niongee ukweli. Kitu yenye iko sisi amekuja kashikwa kututetea haki yetu, mbona ashikwe? Na kitu tunataka kusema huyu jamaa rudishwe within 2 hours. Wewe rudishwe within 2 hours juu sisi wenyewe tunatetea haki yetu, anakuja kushika mtu. Au kwanza wa 11 people ndo ameshikwa.
Okay.
11 people bila hatia.
Na 11. Mwisho kabisa nikuulize, do you think serikali itasikia kilio chenu?
11 people.
Serikali inafaa isikize kilio chetu juu kama mimi kama hoka nimeteseka sana juu sasa hii kiberiti imepanda mpaka bei, kiberiti yenyewe. Sasa nikienda kama ni kuenda kutafuta kichele huko.
Kitu yenye iko government inafaa kutusikia. Government inafaa itusikie juu sisi ndo tuliwapeleka sisi ndo tuliwapeleka huko kwa hiyo kiti, ndo wapate hiyo kiti, ni sisi ndo tulifanya wakapata hiyo kiti. Sasa wanafaa wasikie kilio chetu kama sisi wa Kenya. Sasa tukilia wao wana nini hawafanyi kitu tafadhali.
Ukweli.
Hiyo ni kitu kusema tu kweli. Tafadhali wasikie tu kilio chetu sisi kama wa Kenya. Sisi wa Kenya tunanyanyasika kusema tu kweli. Kusema tu kweli tunanyanyasika. Na tafadhali President, government tafadhali sikiza kilio wa Kenya.
Okay.
Wakenya wanalia sana. Si vizuri shosho kilia anatoa machozi ati ananyanyasika kwa Kenya.
Ukweli.
Hata wewe mwenyewe uko hapo kwa kiti huwezi kuwa na amani. Hiyo kitu tunasema tu kweli. Let me reveal it.
Yes, tuambie.
Acha niseme tu kweli, nisifiche.
Yeah. Okay.
Shosho akilia hiyo ni laana.
Ndio. Okay.
Nimemaliza mimi.
Okay.
Acha tusikie huyu. Aha.
Mi kijana anatembea. Nimetoka huko, kwanza mi ni driver. Tumekuja hivi, tumekuja hapa, tumefika hapa, tumenunua mafuta pale, tumepandishiwa juu.
Mimi kama Linda Mwananchi, ODM Linda Mwananchi, mimi nasema hivi, sisi kama Wakenya lazima tutasimama na msimamo wetu.
So, mi nashindwa.
Maandamano lazima tutafanya, hata wapinga wakatae, lazima maandamano itafanyika. Hii ni ODM ya Linda Mwananchi. Sasa sisi tunasema kama ni haki yetu waache, hatuna vurugu na mtu. Sisi ni maandamano kwa amani. Vurugu tuliwacha miaka enye ilipita, enye Gen Z wetu walikufa wengi. Sasa kama mimi kijana anatembea natoka Trans Nzoia na Edwin Sifuna na Babu Owino na Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro Hao ndio bado tunapigania hao mpaka watakuwa wakuwe serikali ya 2027. William Ruto na upuzi yake na serikali yote nyumbani.
Team Sifuna.
Kama sisi hapa ndio team Sifuna. Kama jina najiita Fine wa Fine, kijana ya mdogo.
Asante sana kumuita pusi. Kabisa. Asante sana kuita huyo Zakayo pusi juu amechokesha Kenya. Ye ni pusi. Ni mbaya, ni mbaya.
Nataka niongee mkubwa. Sasa mimi naomba hivi, president ashukishe mafuta kwa sababu ya kwamba mimi nimetoka Kasarani mguu mpaka Roysambu, nikakuja kupandia gari Roysambu ili nipate at least kitu naweza kula town. Saa hii maisha imepanda. Hao wote unaona hapa wanalia, hawana kitu, wao wenyewe hawana kazi, na serikali hapa imetushika, imeshika watu karibu 12 hapa. Tunataka kujua ya kwamba hao watu 12 imepeleka wapi, na hakuna makosa wamefanya. Tunaandamania haki yetu sisi wenyewe wa Kenya, sisi ndio wananchi. Tunasema ya kwamba pahali popote ndio Sifuna yako Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua, tunawaomba mkuje kwa hii maandamano, tuende pamoja, tuende tukaribize pamoja.
Mimi kijana nani? Kijana anatee. Nasema hivi. Kuna jamaa ameshikwa hapo.
Usipokuwa kiafu hapo unagongwa mguu.
Kuna mawe imemgonga hapo.
Wow. Hiyo ni dangerous sana.
So hi, my name is Moremi Kogi. My name is Moremi Kogi. I am a citizen.